Hiyo si haki, kwa sababu wakisema unabeba mtu ya 50 kilos ni hiyo ni kama tunataka tuteswe. Ni kama utaenda na utakuwa unatembea na kilo. Kupima mtu ni 50 kilos. Hiyo mtu ni kama aliota, ni kama aliota usiku, kwa sababu aliona ni kama sisi hatujui chochote.
Mtu wa bodaboda apate kuchukua leseni na kwamba hakuna kupitisha watu wawili. Na hapo kwa leseni tunasema kwamba hatujaridhika na hapo, labda kama tungeambiwa kitu kingine, kwa sababu hapa tunaumia na hatuna wateja ambayo tunasema huyu atalipia shilingi fulani akibebwa mmoja, na ni afadhali mtu akibeba akiwa wawili, ndio hapo tunapata riziki yetu.
Si hatukubaliane na hiyo mambo ambayo Khalwale ameongea kuhusu wanabodaboda. Unapata mwanabodaboda analipa loan, analipa rent, ako na wanafunzi anataka kuwasomesha. So ukisema kwamba abebe abiria moja ama ipimwe kilomita ambayo ama ile mizigo ambayo anabeba, mtakuwa mnaleta changamoto kwa wanabodaboda. Ita affect sana idara yetu sisi kama wanabodaboda. So tunaweza kuwahimiza kwamba hiyo mswada isipitishwe tafadhali.
Unajua watu wenye wako bodaboda ni karibu milioni karibu 3 na wanajitegemea. Alafu unaanza kusema wapime makilo. Kama simiti moja ni shilingi ni kilo 50, ukibeba simiti mbili ni 100. Wewe unapata milioni 1.5 kwa mwezi. Kitambo si tufikishe 10,000 ni kama wewe ni marehemu.
Wakisema huwezi beba hivyo ama watu wawili, utakuwa umetunyanyasa, kwa maana sisi tunakulianga hapa, sisi ni hustler, tuna hii ni kukula ni hapa. Sasa ukibeba mtu mmoja kuja ubebe mtu mmoja kuja ubebe mtu mmoja hiyo pesa, ikifika jioni hakuna hiyo pesa. Hauwezi beba hata mkate, hauwezi beba hata unga, hata mboga hakuna. Na tena tu ya mafuta tena. Njoo mafuta tena, ukibeba mtu kuanzia hapa mpaka Namgoi, mafuta tena itakuwa shida. Unaenda 30 bob, unakuja 30 bob, unaenda 30 bob. Tangu icha hata 500, na sisi wengine tunalipa loan ya boda boda. Sasa tunaomba serikali yetu watusaidie, eh? Sisi wote ni hustler na serikali ni yetu, watusaidie tu, watutolee hiyo maneno yenye walipeleka huko.
Naam. Mazungumzo yanachacha hapa studio, lakini tumefika sehemu ya lala salama. Nafikiri tuna dakika kama 10 hivi kabla ya kumaliza kipindi chetu. Pengine nianze kupata maoni ya mwisho. Kitu gani ambacho mnatarajia siku za usoni? Kwa sababu sisi tumezungumza hapa, lakini ni masuala ambayo pia lazima yahusishe viongozi katika ngazi tofauti. Kuna seneta wa kupitisha sheria, kuna gavana wa usimamizi, na pia vile vile tusahau kuna wizara ya uchukuzi. Inashangaza kuona kwamba kuna wizara ya uchukuzi ambao bado haijazamia masuala haya. Sasa tunajiuliza, haya ni masuala ya kaunti, watu wachache, au inahitaji serikali nzima? Nianze nawe Bwana Lawrence.
Hii ni masuala ambayo inahitaji serikali na serikali ya kaunti, manake wanafanya kazi kwa pamoja. Wanahitaji waangalie ni wapi wanahitaji kuangalia haswa usalama, hiyo ni serikali kuu. Waangalie hii usalama inatokea wapi, ni vijana kukosa ajira. Hii ya ajira tunaweza waweka vipi wakuwe sawa na wakuwe at least hawana ile kugombana na serikali kila wakati wanazozana, huyu amefanya hivi na huyu amefanya hivi. Tukuje katika sekta yetu ya transport, ieleweke kwamba serikali inapata ushuru kubwa sana kutoka katika sekta ya transport. Hakuna mahali serikali inapata ushuru kubwa kama transport sector, ikuwe matatu, ikuwe bodaboda. Sisi katika kila siku hakuna vile utaendesha pikipiki bila kwenda kwa mafuta. Na hiyo mafuta ndio ushuru wa serikali. Saizi kwa county wametuwekea kuna hela fulani mnafaa muweke mlipe kwa mwezi kama bodaboda.
Kama boda ama ni shilingi ngapi
Kwa sasa walituwekea shilingi 1000 kwa kila bodaboda moja, si sako ama si nini, lakini zinachukuliwa kwa sako, alafu sako ipeane kwa county.
kwa kaunti?
So hizo ni ushuru ambayo inafaa tuone kazi yake inafanya nini. Ikikuja kwa hali ya hizi sheria wanasema kwamba ni wrong side na nini, sisi mtu mwenye amefanya makosa aadhibiwe kulingana na kivyake.
Kivyake.
Wasiingize kila mtu ya kwamba huyu ni bodaboda amefanya makosa fulani, wote ni wezi, wote ni wahalifu, wote hawajui sheria. Mimi tangu nianze kufanya hii kazi Huu ni mwaka wangu wa 18. Nasema ukweli, yes, na naweza sema ukweli, sijaishikwa na makosa ya uhalifu, sijaishikwa na makosa ya trafiki, sijaishikwa.
Katika hii sekta ya bodaboda? Naam.
Wacha niseme Mungu, nashukuru Mungu maana niseme sijaienda polisi. Kama nimeenda polisi ni kutetea wenzangu ambao kama kiongozi utaenda pale kuwatetea na kufanya vitu zingine zile.
Asante Lawrence. Andrea, na wewe?
Kwa upande yangu mi nasema hivi, hii sekta yetu si sekta kazi rahisi, ni kazi ngumu. Shauri tunafanya kazi kwa jua, mvua ikikuja hatuna shed ya kusema tunajikinga. So ni sekta ambayo tunahitaji kusaidiwa, sio kudhulumiwa. Maana hizi sheria unaona zinajitokeza ni sheria za kudhulumu ili tushikwe, tulipe faini mingi, tushindwe na hii kazi. Na hii kazi imeondoa vijana wengi kukua wahalifu. Na hakuna kwa serikali yenye department iko ya vijana kuenda kufanya kazi. Ile njia iko itafutwe njia mafaka ya kusaidia hawa watu. Kwa upande wetu ambao watu kama sisi viongozi tunajaribu kutrain nidhamu. Tunaambia bodaboda unastahili kukua hivi, kukua hivi, kuongelesha customer. Lakini hatuna support yoyote. Support ile tunapata ni kuwekewa sheria. Ukipatikana unalipwa 20,000. Una pikipiki unabeba mtu mmoja. Na huyo mtu si hata amekulipa ile pesa umetaja, amekata. Utafikisha lini ulishe watoto wako, ulipe rent, uweke fuel na ukuje ushikwe ulipe?
Na ulipe faini yake.
Ni watu wengi sana wamekaa ndani ya jela na sio waizi, shauri ya sheria za barabara.
Na ndio maana pikipiki nyingi ziko police station.
Yes, utatoa aje pesa? Utatoa wapi pesa? Shauri ile income unapata, unafika kwa geti ikiwa imeisha totally.
Naam.
Una pesa mahali umeweka hata kwa bango ama kwa M-Shwari. Kesho unashikwa unapigiwa faini 20,000. Okay, leo umeshikwa hii wiki, wenzako wamekuchangia. Mtu akikuchangia mtu, hata mimi mwenyewe naenda nyumbani bila pesa. Kesho tena mwingine ashikwe. Utashindwa, wengine watafungwa.
Naam, bila shaka kunahitajika suluhisho.
Yes.
Pengine katika swala la nidhamu ni swala ambalo sikuliuliza. Pengine mnahisi kwamba katika sekta hii pia kuna hali ya dharau kwa wale ambao wanaona pengine kazi hii ni ya watu ambao pengine hawana kisomo ama ni watu wanafanya kazi ya sulubu na kadhalika, kwa sababu mara nyingine utakuta kwamba hata ajali inapotokea yale mabishano utaona kwamba ni mtu anaangalia kiwango chake cha elimu, kiwango chake cha fedha, na kama kuna matatizo kama hayo yatatuliwe namna gani?
Kweli kuna madharau iko kutoka kwa watu wengine, lakini tangu SACCOs zikuwe formed kwa hii sekta yetu ya uchukuzi, imekuwa madharau imepungua. But still kuna ile tu wale watu tu mtu anaona tu mtu wa matatu ni mtu ambaye ni mtu wa education yake iko chini, but you see sisi ni watu tumetoka mbali. Ukiangalia hizi gari ni, ukiangalia gari kama 33 seater ni gari ambayo inatoka kwa saa hii ukinunua gari ile ambayo sio manyanga ni almost 7 million. Na ukisema kama Nissan unapata hizi Nissan ukipata juni second hand kitu kutoka 600,000. Huyu ni mtu ambaye amejipanga na ni mtu ambaye anajiweza.
Anajiweza.
So dharau itakuwa tu kwa sababu hata kwako pia kuna mali tu mtu analeta dharau.
Naam, naam.
Lakini hiyo haijatuzuia sisi kufanya biashara yetu.
Asante sana Ken. Ushauri wako wa mwisho, kama ni tatizo ambalo linahitaji stakeholders wote, kwa nini iwe ni nyinyi pekee yenu mnalipikiziwa lawama na matatizo haya, na iwapo tuna serikali za kaunti, tuna serikali kuu, wizara ya uchukuzi iko wapi
Wizara ya uchukuzi, wacha niseme
ama nafasi yao ni gani?
wako mbali sana na wamekuwa mbali kwa miaka sasa. Because mimi siwezi kuambia ni siku gani mwaka nilikaa na waziri wa uchukuzi, ile muda nimekaa. Tukuje kwa county government, hao ndio nimeona wamejaribu, nilikuwa nimesema hapo awali. Lakini wale watu ambao wamebeba sasa uzito ni wenye SACCOs wenyewe, because mimi kulingana na mimi tumepewa uwezo wote na serikali wa kupanga na kupangua, kuongeza na kupunguza, ku make sure kwamba idara ama ya uchukuzi imekaa kwa ile njia inafaa. Ombi langu kwa wanyamatatu wenzangu ama SACCOs, tutokeni tuende tufanyie wananchi kazi, because mdozi wetu ni abiria yule mmoja. Kuna kama hii shinda iko saa hii ya hapa vya center, Mheshimiwa Kago anajua hii maneno ya parking hizi kwa hapa Karimat. Hapo tulikuwa tunabebea, saa hii hatuko, tuko pande ya Tom Mboya. So hiyo nafasi imefungwa hivyo. Saa hii hatujui mbivu na mbichi. Tuko. Ningemuomba akiwa hapa Enda mtutatulie, wanaoingia waingie, because kuna sisi tumekuwa, wanaoongezwa waongezwe, basi tufunguliwe tufanye biashara.
Asante sana Mheshimiwa Kago, kwa kumalizia tu kauli yako ya mwisho.
Yeah.
Yangu tu
Tutegemee suluhisho ama tungoje uchaguzi mwingine?
mimi naona venye ilivyo, unajua tuko mwaka wa 2025,
2025.
hakuna suluhisho kubwa ambayo itakuja. Lakini cha muhimu watu wakiongeleshana, unajua watu wakiongeleshana wenye wachuuzi na serikali ya kaunti ni kitu cha maana sana. Na mwanzo kabisa nakubaliana na Kenya Chomba anasema kulikuanga na mikutano ya weekly, ilikuwa ya kwa mwaka ilikuwa mara kama mbili, tulikuwa watu walikuwa wachuuzi wanapatana na governor pale Charter Hall, watu walikuwa wanazungumzana nao. Sisi nao watu pia wahudumu wa uchukuzi pia wakubali mahali kuna makosa.
Asante.
So watu wakikuja kwa meza wanakuja kwa meza wakikubaliana kuna shida mahali fulani na fulani.
Naam.
Because sasa ukiangalia kama kwa mfano kama sasa hivi amesema amemalizia pale kuhusu pale Afya Center pale Moi Service Lane. County imefunga barabara. Sasa hii Nairobi hiyo area yote haiwezi kuwa accessed because barabara imefungwa, kuna watu wa baby na hizi magari zinalipa ushuru kubwa sana kwa county. So ni kitu ambayo vitu zingine pia tuna create sisi wenyewe na tunafaa kuwa tunaleta usuluhisho.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Sam Kago, mwakilishi wodi katika eneo la Mwiki, Bwana Chomba Ivan, Bwana Kennedy pia vile vile Lawrence na Andrea. Nasema asante sana kwa ujio wenu, mmetusaidia sana katika mada hii. Bila shaka ni masuala ya kutafuta suluhisho, tutatafuta tena viongozi wengine ambao ni wahusika wakuu tuweze kujua mbivu na mbichi kama wanaweza kusikia kilio chenu na kusuluhisha ama namna gani. Mtazamaji, kwa niaba ya wote waliofanikisha makala ya leo nasema asante kwa kuchangia. Hadi wakati mwingine, mchana mwema.